BMG, pamoja daima.
Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhila ambazo zimeweza kutukutanisha hapa Mwanza siku ya leo. Niwashukuru pia kwa kunialika na kushiriki kuzindua warsha hii ambayo inahusu sekta muhimu sana kwa maendeleo ya kila mmoja wetu na taifa kwa ujumla. Nimeambiwa kwamba warsha za kuwasilisha sera hizi ambazo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeshazipitia zitawasilishwa katika kanda zote 8 za wizara. Maamuzi ya kuwasilisha na kupata mchango wa wadau kutoka kanda zote za wizara yanaonyesha umuhimu wa sera hizi kitaifa pamoja na nafasi muhimu ya wadau katika jukumu zima la kutayarisha na kuhakikisha kuwa taifa letu lina sera zinazoainisha maisha halisi ya lengo na mategemeo ya baadaye ya Watanzania. Takwimu za utafiti zinaonyesha wakazi zaidi ya asilimia 75 mijini wanaishi kwenye makazi holela au yasiyopangwa, na sisi wote ni mashuhuda. Makazi haya yana upungufu mkubwa wa miundombinu na huduma nyingine za jamii. Aidha, upungufu wa nyumba mjini ambao ni zaidi ya nyumba milioni 3, na upungufu huu unaongezeka kwa jumla ya nyumba 200,000 kila mwaka. Kwa ujumla, tatizo la ukosefu wa nyumba bora na za kutosha pamoja na ongezeko la makazi holela ni matatizo sugu yanayochangia kwa sehemu kubwa ya umaskini na hasa mijini. Serikali imechukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kutatua tatizo hili. Kwa mfano, mpango wa urasimishaji wa makazi yaliyojengwa pasipo kufuata mpango umeratibiwa na kutekelezwa tangu mwaka 2007. Lakini matatizo haya hayawezi kutatuliwa kikamilifu bila kuwa na sera mbadala za maendeleo ya makazi ya binadamu na sera ya nyumba. Na ndio sababu tuko hapa. Kama mnavyofahamu, miji, vijiji na makazi yote ya binadamu kwa jumla hayawezi kuwa endelevu kama hayana nyumba na makazi bora. Mara nyingi unapofika mahali popote, iwe mjini au kijijini, hali ya umaskini au uwezo mdogo unajitokeza na kujidhihirisha zaidi kwa kuangalia mazingira ya makazi ya binadamu na nyumba watu walio wengi wanazoishi. Kwa mantiki hii, ni muhimu sana kuwa na sera madhubuti zenye maudhui, malengo na mikakati. Napenda kuipongeza sana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na wataalamu waliotayarisha sera hizi, kwani sera zote mbili zina maudhui, malengo pamoja na mikakati madhubuti. Nimeambiwa vile vile kuwa utayarishaji wa sera hii umekuwa shirikishi, hivyo wadau wengi wakiwepo washiriki kutoka sekta mbalimbali za umma, taasisi binafsi na za jamii walishiriki na kutoa mawazo na mapendekezo yao. Aidha, sera hizi mbili zimetayarishwa baada ya kufanya utafiti wa kina wa maeneo muhimu yanayohusu sera hizi, yakiwemo hali halisi ya maendeleo ya ardhi hasa kwa matumizi ya makazi na mabadiliko na maendeleo ya kiuchumi kitaifa, miundombinu na huduma za jamii, uwezo na mikakati ya taasisi na ya wananchi ya kujenga nyumba za kuishi, usimamizi wa maendeleo ya ardhi na ujenzi wa nyumba katika ngazi mbalimbali na mengine mengi. Kwa wale watakaokuwa na dukuduku juu ya jambo lolote kwenye sera hizi mbili, naamini mtapitia kabrasha la awali lililotumika kuibua mambo muhimu ya kuzingatia katika sera hizi. Nashukuru wataalamu mmeleta nakala ripoti hii kwa ajili ya wadau kujiridhisha. Leo nyinyi kama wataalamu na wawakilishi wa sekta mbalimbali kutoka kanda mtashiriki kutathmini maudhui na malengo ya sera hizi mbili. Naomba mtumie nafasi hii kikamilifu kuzielewa na kuboresha sera hizi ili ziweze kuchangia na kukidhi mategemeo ya malengo ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ya kuibadilisha Tanzania kutoka nchi maskini kuwa taifa la uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kama mnavyoelewa, sekta za makazi ya binadamu na nyumba ni sehemu muhimu sana, tena sana, katika kufikia azma hii muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu wanawarsha, vile vile ni matumaini yangu kwamba baada ya warsha hii kila mmoja wenu akirudi huko alikotoka atakwenda kuwasilisha kwa wengine kwenye maofisi yetu au sehemu zetu za kazi maudhui, malengo na mikakati ya sera hizi. Kwa hiyo tunategemea pia kwamba mtaenda kupeleka taarifa hizi huko mlikotoka. Huu ni wajibu unaotuhusu sote kwa pamoja kama watumishi wa umma, wawakilishi wa sekta binafsi na taasisi zisizo za kiserikali na wengine wote. Kwa mantiki hii vile vile napenda kuchukua nafasi hii au fursa hii kuwasihi kushiriki kikamilifu katika kufuatilia mawasilisho ya wataalamu na kutoa hoja zenu za kusaidia kuboresha sera hizi. Lengo letu sote liwe kufanikisha zoezi hili la utayarishaji wa sera hizi kama serikali ilivyoagiza na inavyotarajia. Mwisho, niwashukuru sana wataalamu wetu kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya mpaka wizara au serikali ikaona ni wakati mwafaka sasa wa kuwasilisha na kupata mawazo ya wadau kutoka kwenye mikoa na kanda zote. Tunatambua kwamba mmewekeza masaa ya kazi mengi katika kutayarisha sera hizi. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana vile vile. Baada ya kusema hayo machache, sasa nitamke au niseme kwamba nazindua rasmi warsha hii ya kujadili maudhui na mapendekezo ya Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Makazi ya Binadamu na Sera ya Taifa ya Nyumba, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa tunapokuja sasa hivi na sera hizi, kwa kweli kwetu tunaona ni maendeleo makubwa, ambapo mwisho wa siku wananchi wetu wataendelea kupata hiyo elimu, lakini mwisho wa siku watawajibika sasa kufuata mabadiliko na maendeleo ambayo tunayokusudia.
Hii ni ngazi muhimu sana, kwa sababu baada ya hapa tutawasilisha tena wizarani na wizara itaanza kuchukua taratibu zingine za kuitengenezea mkutano mkuu wa wadau wa kitaifa kabla sera haijakamilika. Kwa hiyo tunaomba sana mshiriki kikamilifu, mtoe dukuduku zenu pale ambapo mnafikiri kuna jambo la kuongeza, mtueleze, na vyote ambavyo mtazungumza na kubaliana tutatafakari kwa kina na tutaviingiza kwenye sera kama utaratibu unavyotaka.
BMG pamoja daima.